Kuna mtu mmoja aliniuliza swali pia, nikamwangalia akasema hivi, Sumbe, nikamwambia naam. Wewe si askofu wewe, mbona huzungumzi mambo mengine bwana yanayoendelea nchi, sijui watu wanatekwa na nini? Nikamwambia unamaanisha nini? Sema wenzako wanaongea. Wenzako wanaongea, sasa na wewe uongee. Nikamwambia sasa kama wameongea si wamesikika? Unataka mimi niongee nini? Si wameongea? Akasema na wewe sema bwana. Nikamwambia hivi, ngoja nikujibu. Kanisa hili haliko mafichoni. Kuna umoja wa makanisa ya Kikristo Tanzania. Tuna viongozi wanaitwa wa CPCT wilaya, CPCT mkoa, CPCT taifa, si ndio? Si ni sawa? Ni maaskofu kama mimi, lakini wamechaguliwa kwa utaratibu mzuri wa vikao husika. Kwa hiyo kama kuna jambo la kujadili juu ya nchi au juu ya eneo, basi tunaitwa vikao vyenye uhalali. Tunakwenda tunaongea. Sasa yale ambayo ni ya muhimu viongozi wetu kutusemea, labda kwa serikali ama kwa nchi, si watasimama kusema kwa niaba? Ni sawa, si sawa? Na hata serikali ikisikiliza watasema watu hao wamekusanyika, mawazo yao tuwasikilize, wamewasilisha hii. Si utasikilizwa? Lakini kama mimi nikisema hapa, yule naye hapo, makanisa hapa jirani yako karibu 10, mjini hapa makanisa maelfu, si ndio? Kwa hiyo kila mtu akisimama anasema, kila mtu anasema, kila mtu anasema. Hata kama serikali itasikiliza, isikilize la nani, lichukue la nani, liache la nani? Si ni fujo? Wangapi leo lakini nasema? Nikamwambia kuna utaratibu, ila Mungu akinisemesha, huyu ni Mungu, na nikajua ni Mungu ameniambia sema, nitasema kwa unyenyekevu, maana ni Mungu. Lakini si vinginevyo. Kwa nini? Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 19 kuanzia mstari ya 45 na kuendelea, Yesu anaingia kwenye nyumba ya Mungu, kwenye hekalu la Mungu, anakuta watu wanafanya biashara. Akachukua kikokotoo akaanza kuwapiga. Mwisho akawaambia hivi, nyumba hii inaitwa nyumba ya baba yangu, nyumba ya baba yangu ni nyumba ya nini? Alisema ya siasa? Alisema ya biashara? Ni ya sala. Wala sio cha SACCOS, wala sio miradi ya upatu, ni nyumba ya nini? Ya sala. Ndio maana tukiingia hapa tunamtazama Mungu tu. Tukitoka hapo kila mtu amheshimu mtu na kila mtu afanye kazi zake. Hata kama nimesafiri, nipo, sipo, mtu akisimama hapa amemwomba Mungu aseme kile ambacho kitafundisha roho zetu. Maana hapa ni nyumba ya sala, watu wataingia waida wote, lengo lao tunamtaka Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ili atusikie. Tukitoka na watoto wetu, basi mambo mengine yaende huko. Kama umeelewa sema amina. Nikamjibu huyo mtu hivyo. Ndio maana fuatilia rekodi yangu. Mimi sijawahi kuwa mwanasiasa wala wa chama chochote. Mimi niliitwa na Mungu, alinitokea kwa moto. Wewe utaona vitu vya ajabu ajabu. Kazi ya nyumba ya Mungu ni hiyo, kumwabudu Mungu na kuombea, kama ni nchi, kama ni viongozi wetu waliopo na wengine na kila kitu, ni kumwambia nani? Mungu. Maana hao naye ni watu walioweka kama sisi, ni wanadamu, wanapaswa kuombewa. Lakini mambo mengine ni huko. Hapa ni nyumba ya sala.
Siku zote tunapokuja na watoto wako na wageni, waelewe hii ni nyumba ya nini, ndugu zangu. Basi, asante kwa kunisikiliza.